Mkutano maalum. Kanuni ya 12 inasema kwamba hakuna shughuli nyingine yoyote itakayojadiliwa katika kikao hiki zaidi ya ile ajenda mahususi ambayo sisi imetuweka hapa. Na wajumbe najua mpo tayari, karibuni sana. Mkurugenzi, sisi tuko tayari kukusikiliza kwa ajili ya ajenda hii maalum ya siku ya leo kama inavyosema kanuni ya 12. Karibu tuendelee. Kama hakuna hoja yoyote, tuendelee.
Kikao kimefunguliwa.
Kikao kimefunguliwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wajumbe, ajenda zilizopo leo, ajenda yetu ni moja tu, kuna kufungua kikao. Ajenda yenyewe ni kupata taarifa ya timu ya uchunguzi wa tuhuma dhidi ya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Isaya M. Mwita. Kisha baada ya hapo ni kufunga kikao. Nikukaribishe sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wajumbe wanaridhia ajenda.
Wajumbe, hoja ya kupokea kama ilivyowasilishwa na mkurugenzi, na natambua wengi mmepata barua zenye kuwaita katika kikao hiki na mmezipitia. Karibu Mheshimiwa Chaulembo kwa ajili ya hoja ya kupokea ajenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijapokea ajenda nilitaka kidogo
Barua yenye kumbukumbu namba CAB 7890 021C.
Na mkurugenzi amewasilisha taarifa. Sasa hebu mwanasheria tuongoze kuhusu jibu la
Juu ya jambo na nataka nisaini mwenye.
ngoja, mwanasheria tupe mwongozo kuhusu mstahiki meya na mahudhurio.
Naomba kwanza nitoe taarifa.
Nitakuruhusu Mheshimiwa Boni, nitakuruhusu.
Hapana, nataka nisaini mimi mjumbe, sijasaini.
Nitakuruhusu. Umevaaje joho wakati hujasaini?
Si natakiwa nisaini? Kwani leo unataka tunasainia ndani? Au tunasainia ndani?
Basi ni utaratibu.
Au kuwa na adabu wewe.
Mheshimiwa Boni, nidhamu tafadhali.
Nataka nisaini mimi taarifa.
Mwanasheria karibu kwa ajili ya ufafanuzi. Mwanasheria.
Hiyo ni kielelezo cha ushahidi. Sasa hii mambo yanakuweje? Sisi humu hatusaini, tupeke hata tusaini.
Tuna saini daftari lingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na kupokelewa na ofisi yangu tarehe 31 Disemba 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, barua tajwa hapo juu ina kichwa cha habari tuhuma dhidi ya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, ikirejea barua ya ofisi yangu yenye kumbukumbu namba CAB 78.891/01/36 ya tarehe 13 Septemba 2019 iliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tuhuma nilizozipokea dhidi ya mstahiki meya zikiwasilishwa kwangu mimi mkurugenzi wa jiji na waheshimiwa madiwani 17 ambao ni theluthi mbili ya wajumbe wa baraza la madiwani, kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 2 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014 pamoja na maelezo ya utetezi ya mstahiki meya yaliyowasilishwa kwangu kwa mujibu wa kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014, ambapo nami kwa mujibu wa kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za 2014 niliwasilisha nyaraka hizo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiongozwa na kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014 zilizotolewa kwa tangazo la serikali namba 417 la tarehe 18 mwezi wa 9 2015, aliunda timu ya uchunguzi ambayo ilianza kazi tarehe 13 mwezi wa 12 2019 na kukamilisha kazi tarehe 24 mwezi wa 12 2019. Tuhuma zilizowasilishwa na kuchunguzwa na timu ya uchunguzi ni hizi zifuatazo. Mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam amekuwa akitumia nafasi yake vibaya kwa kuteua wajumbe wa kamati za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kuwateua mamea wa manispaa za Ilala, Temeke, Kinondoni, Ubungo na Kigamboni kuingia kwenye kamati ya fedha ya uongozi kwa nyadhifa zao kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014.
Tuhuma ya pili, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam amekuwa akitumia gari la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam lililopangwa kwa ajili ya matumizi ya kiofisi ya meya wa jiji kwa matumizi yasiyo ya kiofisi katika nyakati tofauti tofauti kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014. Tuhuma namba 3, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ameshindwa kutekeleza majukumu yake kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014 kwa kushindwa kuzuia fujo na kauli zenye kashfa katika mikutano ya halmashauri. Tuhuma namba 4, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ameshindwa kusimamia halmashauri ya jiji kutekeleza matumizi ya fedha shilingi bilioni 5.2 zilizotokana na mauzo ya hisa katika shirika la UDA toka mwaka 2016 ambazo zilitakiwa kutumika katika shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulitaarifu baraza lako kuwa timu ya uchunguzi iliwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye naye aliiwasilisha kwangu kwa barua kumbukumbu namba CAB.74 mkato 90 mkato 021C mkato 68 ya tarehe 27 Disemba 2019 na ofisi yangu kuipokea tarehe 31 Disemba 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa mujibu wa kanuni ya 7 na kanuni ya 84 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014 nawasilisha mbele ya baraza lako taarifa ya timu ya uchunguzi kwa ajili ya uamuzi wa tuhuma hizo. Tazama kiambatisho A. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante mkurugenzi kwa kuwasilisha, lakini pia wakati kuwasilisha tumepokea kiwepo mstahiki meya Isaya Mwita Charles, Mheshimiwa Boni nimemwona, Mheshimiwa Kubenea, Mheshimiwa Senga, mkurugenzi, wajumbe, taarifa sisi tumesikia mkurugenzi.
Saini mtu ambaye hayumo na kasainiwa forgery. Kuna mjumbe humu anaitwa Kasimu Mshamu na singine chaipo.
Nitakupa
Hayumo humu ndani.
wewe ni mjumbe.
Chana karatasi hiyo hayupo.
Mheshimiwa Boni, Mheshimiwa Boni,
Huo hiyo ni forgery ambayo tufanye vitu namna hiyo. Hii ni kikao cha serikali.
Mheshimiwa Boni, Boniface.
Kikao cha
Hiki ni kikao cha serikali. Humu kuna mjumbe hayumo na mmemwandika jina lake na mmesaini Kasimu Mshamu.
Mheshimiwa Boni, order please.
huyo ni mjumbe ambaye
Hiyo ni taarifa.
Mheshimiwa Senga, nyinyi
Hiki ni kikao. Kama hivyo mmeharibu kikao, sio halali. Humu ndani kasaini mtu hayupo na kasainiwa.
kama sio halali basi tunaomba tupitishe.
Kasimu Mshamu jina lake hili hapa.
Mwanasheria, karibu kwa ufafanuzi.
Tupewe hilo, mkurugenzi, tupewe hilo, hamna jambo mwanasheria.
tunaomba ufafanuzi
Mmefanya forgery mkurugenzi.
Ufafanuzi upi?
Humu kuna jina mjumbe hayupo na signature ipo.
kwanza.
Lete tufafanue.
Mmemtoa wapi humu Kasimu Mshamu yuko wapi?
Naomba nifafanue.
Na kasaini humu yuko wapi?
Naomba nifafanue Mheshimiwa Boni.
Mmefanya forgery humu kuna mjumbe hayupo kasainiwa.
Mnasainije mgombea
Lete.
Hii ni forgery na mkurugenzi unasimamia. Hiki ni kikao cha serikali.
Asante, lete tufafanue.
Haya mambo ya kihuni mnaotaka kuyafanya hapa hatutayaruhusu.
Hiki ni kikao halali. Hiki ni kikao halali.
Haya mambo ya kihuni
Lete tufafanue Mheshimiwa Boni.
Wewe toa ufafanuzi kwamba kuna mjumbe nataka
wewe toa ufafanuzi wa hili kwanza.
Tunaomba tutoe ufafanuzi wote.
Toa ufafanuzi kwanza. Mtu hayupo anasaini vipi? Hata mama kijinga hapa.
Mstahiki Meya, tulia.
Toa maiki kwa meya. Nyamaza wewe, usiongee kama hayupo. Toa maiki kwa meya. Uhuru wa kijinga mnataka kufanya hapa. Mnashirikisha mpaka mawaziri kwenye mambo ya kihuni. Hatutaruhusu.
Uwi.
Inawezekana
Jamani, fujo inaanza.
toa maiki hiyo.
Yaani mimi mjaondoa mnavunjia heshima meya.
Askari nye. Askari wako wapi?
Mnavunjia heshima meya.
Wanavunja mia heshima huko hapo nakaa kimya.
Yaani meya hajaondolewa na mnavunjia heshima meya.
Shughulika na wako nguni kwanza.
Mnamnyang'anya meya mic. Meya
Jina la Mshamu alitoa wapi?
Na mmesaini.
Nyie mnafanyisha mambo ya kipumbavu, mnakubali. Nyie ni watendaji, mtakuja kuhukumiwa kwenye haya.
Na mmesaini. Kala hela, Mshamu yuko mikononi mwetu. Kala hela na hajaja humu. Humu mmemwandika na mmesaini. Kwa sababu TAKUKURU ya kwenu, polisi ya kwenu. Mshamu kala hela na humu hajaja. Mmesaini humu jina lake. Hii ni jinai.
Mshamu yuko Zambia, nyie mnamsainisha. Akili matope.
Mshamu yuko Tanzania.
Mshamu yuko Zambia, mnamsainisha huko.
Mshamu kala hela, ile hela iko sehemu salama.
Wacha ujinga wewe, kaa chini meya wewe, unaendesha mambo ya ovyo. Wewe uniambie chochote, njoo, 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 njoo. Uniambie chochote. Pumbavu wewe, njoo. Njoo uniambie chochote. Uniambie chochote, njoo hapa. Uniambie chochote, njoo. Sisi ni wajumbe halali, hamtoi humu ndani. Sisi ni wajumbe halali, hamtoi humu ndani.
Kitabu hakitoki mpaka tumeenda jeshi la polisi.
Yule mtu anaugulia yuko mamake anaumwa yuko Zambia, ninamsaidia.
Wewe ni mlinzi wa amani kutoka baraza la madiwani tarehe 9 mwezi wa kwanza 2020 namba 18 Msamu Mshamu na signature hayupo. Bora tushapiga picha na dunia inacho. Tushapiga picha na dunia inacho. Kitabu hiki hapa. Namba 18 Msamu Mshamu hayupo kazini. Tunakabidhi jeshi la polisi. Hii ni jinai forgery.
Unaingia kwa oda ya meya.
Haina shida, namkabidhi.
Nakwambia msuku njoo.
Subiri.
Kwa oda ya meya.
Hapana, subiri nakupa wewe. Wala sio kwa vitisho. Ni kwa sababu hii jinai. Au tutishi tunakupa kwa sababu ni jinai. Kama mtu akumtisha mtu, iko mkono salama, tunapiga picha na dunia nzima wameona kwamba kuna forgery ya mjumbe hayupo na mmemsainia. Na mjumbe huyo mmempa hela tumemweka sehemu salama.
Mkurugenzi, unaendesha mambo ya ovyo sana. Mnatia aibu taifa.
Sasa tulia kwanza.
Mna saini.
Mimi nje hapo anze kuongea. Tulia bwana. Acha utaratibu huo. Nani meya? Ndio. Endelea na kikao, tafuta daftari nyingine.
Basi.
Tafuta daftari nyingine.
Sasa unapoteza ushahidi afande.
Sahihi, afande yuko sahihi, ile iko mikononi mwao. Tutafutiwe daftari lingine, afande yuko sahihi.
Hatupotezi ushahidi.
Ile ni jinai, mtu kafoji.
Alafu kwa nini mmefanya hivyo mkurugenzi? Mtu yuko Zambia. Kwa nini mkumpigia hata simu?
Wana
Mbona msainiaje hapo kuna watu wengi wa kusaini? Mimi nishakubali nimeona na saini. Kwa hiyo imetimia.
Umechukuliwa sasa.
Leta hiyo saini. Leta saini.
Wamesha saini, tunaendelea na kikao. Wamesha saini.
Wamesha saini.
Tunaendelea.
Haya, taarifa
Lakini wale ambao hawajasaini watoke nje.
nilizo nazo ni kwamba mlisha saini wote.
Wengine hawajasaini.
Kanuni.
Twende taratibu, ni maswali ya kawaida.
Naomba ni sawa. Ni hivi.
Ambao hawajasaini wanaruhusiwa kuwemo humu?
Nachosema ni hivi. Ni unisikilize vizuri afande. Mimi nilikuwa ndo niko hapo. Nikamwomba naibu meya aje akagulie jina lile la
Taratibu, mtu akija muda wote anasaini hapo ila sasa hivi hatuwezi kusaini hapo chini, tunaweza tukafoji.
amesaini, wamekuja wametumia jina ambalo halipo. Kufungua kikao kikao ni haramu.
Daftari lingine kama maelekezo yako tusaini.
Wamefungua kikao ambacho ni haramu.
Chini tukifoji tunaharibu ushahidi.
Umeelewa ninachokiongea?
Tupeleke karatasi nyingine tusaini upya.
Yaani wamefungua kikao ambacho ni haramu.
Huyu kafanya jinai.
Hawapo, hayupo.
Hatuwezi kusaini hapo chini, tunaharibu ushahidi. Na haya mambo yanaenda mahakamani haya.
Chelewa, si unaelewa ninachokiongea?
Haya ishu yake. Ila daftari imeharibika. Badala chini kusaini namba 19 20 tuendelee. Tupeleke karatasi nyingine.
Utaratibu wa kuruhusiwa kuongea.
Sawa, nitaanza kwa urefu.
Atakayeongea bila utaratibu mimi sitoki humu ndani.
Sawa.
Mtamfuata mmoja yeye mwenyewe. Sitoki humu ndani. Mtaongea kwa utaratibu wa kuruhusiwa kuongea. Endeleeni.
Asante, nakushukuru. Wajumbe wa baraza ni 26. Naomba mnielewe sana. Kilichofanyika hapa ni bahati mbaya ama naibu kuniconsult na tungeweza kusaidia kwa sababu na mwanasheria anajua wajumbe watahesabiwa ndani kwamba wako wangapi. Na kubenia, naomba unyamaze. Watahesabiwa wako wangapi. Bahati mbaya iliyotokea ni kwamba wajumbe mmeanza kikao bila quorum 2/3 kufika. Hilo ni tatizo. Na naomba tuliweke sawa ili tuweze kuendelea vizuri. Takupa nafasi.
Karibisha mwanasheria.
Ni naibu. Naibu mimi ndio mwenyekiti hapa. Kama nitaondolewa nitakuachia uendeshe kikao. Utakuwepo mpaka miezi mitatu kupita. Naomba usinifundishe. Jamani, hii tunafanyaje huyu?
Mkurugenzi. Mkurugenzi.
Naomba ukae mwanasheria chini.
Mkurugenzi.
Nitakupa nafasi. Naomba ukae. Kaa chini. Kaa chini, nitakupa nafasi. Hapana, mwacheni naibu hana shida sana. Nitakupa nafasi, kaa chini, kaeni. Waheshimiwa wajumbe, naomba nitakupa nafasi ya kufanya hivyo.
Nataka kidogo tukae chini tuendelee, kwa sababu ndugu zanguni vyeo analeta Mungu. Wala tusifike huku mapovu yakatutoka kwa sababu yangu mimi hapa. Hii nafasi kama itatoka itatoka tu. Wajumbe, nachotaka kusema ni kwamba Kubenea, naomba utulie. Utulivu Kubenea. Wajumbe tuko 26 baraza letu lote. Tuna wabunge watano wa Jamhuri ya Muungano, tuna mamea 6 na wajumbe wengine wasiopungua 15 kutengeneza kolamu yetu watu 26. Ili kupata 2/3 ya baraza hili ni watu 17 kuelekea 18, lakini tunasema cut point ni 17. Sasa kilichofanyika hapa, ama kwa bahati mbaya, na asilaumu sana naibu, unaweza kwa sababu umeona daftari, ni kwamba hukuweza kuona wajumbe walioko hapa. Mshamu hayuko hapa. Sisi tumeshakaa tukaamua tunarudi kwenye baraza, tuendelee na kikao. By the way, naibu, tutaenda kwenye upigaji wa kura. Kanuni zinasema kumuondoa meya itakuwa ni 2/3. Kama mtashinda, hamna shida. Hiyo haina shida, ndio kura za kumuondoa meya hapa. Hilo halina shida. Sasa mimi nitakuwa mjinga nije nivuruge kikao hiki? Si lazima kiendelee. Tutaenda kwenye upigaji wa kura. Mkipata kura 18, 20, basi. Sasa kuna shida gani hapa? Mpaka tufike sehemu ya kuanza kuumizana hapa. Nadhani tunaelewana ndugu zangu. Hili jambo naomba sana tusifike sehemu tukaanza kutoana macho. Sasa mwanasheria tusaidie tu kwa hatua za kwanza, mambo mawili haraka haraka. Lile jambo la kufungua mkutano wakati akidi ilikuwa haijatimia, ama huyo Mshamu alikuwa wapi, ndio tunataka sasa kwamba akidi ilitimia na nyewe mkamuona, ili tuanzie hapo alafu tuende vizuri, kwa sababu tunachotaka tuende mbele. Karibu mwanasheria. Endelea bwana.
Ani askari mtoeni huyo.
Tulia.
Nilishampa onyo la mwisho. Mtoeni huyo.
Hapana, afande, hebu mimi ndio mwenye kikao hapa na mimi ndio msemaji pekee hapa. Oda utatoka utaichukulia kutoka kwangu.
Atatolewa endapo ataendelea.
Naomba basi utulie. Endelea.
Huwezi kukaa na sehemu ambayo haina amani. Atatolewa kama hana utaratibu.
Mheshimiwa, naomba kidogo uchukue nafasi yako utulie. Kwanza usipenda kujidhalilisha kwa sababu wewe ni sehemu yetu. Come punch. Endelea mwanasheria. Na una haja ya kuuliza swali mpaka nimekupa nafasi ya kufanya hivyo. Na utatakiwa kusimama kama una hoja utasimama, nitakupa nafasi kufanya hivyo. Naomba uheshimu kikao. Sawa. Kwa hiyo wewe uliona kwenye daftari ukaona kwamba kolamu imefika. Kwamba ukahesabu pale ukaona imefika, ama watu wa mikutano walitupisha hivyo. Sasa waheshimiwa wajumbe, baada ya hivyo, kama ndio hivyo, mwanasheria utusaidie sasa, kwa sababu imegundulika kwamba mjumbe mmoja si halali, hayupo. Tupe kwa sababu ya nafasi yako na nafasi ulionayo, utusaidie kutushauri tuone namna gani tunaweza kwenda mbele. Karibu. Mtolea, naomba ukae chini. Kaa chini. Kaa chini, naomba ukae chini, usiharibu kikao. Naomba ukae chini, si kikao, wewe kaa chini. Mtolea, mimi sitaki siku ya mwisho hii. Naomba ukae chini Mtolea. Kaa chini tu please. Mtolea. Najua. Nakupeleka. Mtolea, naomba ukae, nitakupa nafasi kaka. Nimemuita mwanasheria angalau atupitishe. By the way, Mtolea, nitakupa nafasi utaongea. Nimefanya hivyo.
Ili waweze kuwa wajumbe halali kama kanuni za kudumu zinavyotutaka na waweze kuwa sehemu ya mkutano unaoendelea kwa sasa. Hicho kitu cha kwanza. Wewe mwenyewe
Sawa.
kuondoa swala la biasness.
Kaa. Mwanasheria, mimi najua kwa sababu na interest na ni mimi ndiye najadiliwa. Itapofika kipindi hicho cha mjadala, mimi nitakaa pembeni na naibu ataongoza kikao hichi baada ya maridhiano kwamba tunakwendaje mbele. Siwezi kung'ang'ania hapa nikaongoza kikao ambacho at the end of the day kinajadili mimi. Mimi nimekwenda shule, najua siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba tu uridhike kwamba itapofika kipindi hicho cha kufanya hivyo, mimi naibu utachukua nafasi, utachea hiki kikao. Lengo letu tumalize salama.
Ni sasa hivi.
Sasa naomba kidogo mkae, maana ikifika ajenda kunijadili mimi na ajenda kunijadili mimi nitafanya hivyo, na naomba kidogo tuelewane, naomba kidogo mkae, nitawapa nafasi. Nitakupa mtolea kwa sababu imedhihirika Nataka kuweka vizuri. Imedhihirika kwamba kikao ambacho kilifunguliwa hapa na mjumbe hakuwepo ilikuwa haramu. Kwa hiyo mimi nitachoomba, na mtaona wanasheria mtanishauri, kwamba ili kuweka rekodi sawa na ili twende mbele, italazimu sasa kwamba kikao hichi kifunguliwe upya. Nitakupa nafasi na utashauri, kwa sababu lazima nikupe nafasi. Mimi natoa tu. Mheshimiwa Mtolea, karibu sasa. Nitakupa baadaye.
Kanuni.
Sawa.
Na ulifanya vizuri, ulimtaka mwanasheria asome kanuni. Mwanasheria amesoma kanuni. Kanuni ya 12(1), kanuni ya 12, kanuni ndogo ya pili. Na ameeleza vizuri kwamba wajumbe tunatakiwa kutambuliwa kwa kusaini, kuandika majina yetu na tunasaini kwenye kitabu. Na huu ni utaratibu ambao tumekuwa tukiutumia, lakini pia ndio kanuni zinavyotutaka hivyo. Na kwenye utaratibu, kwa kuheshimu nafasi yako, huwa tunaacha nafasi ya mstahiki meya liwe jina namba 1 na namba 2 anakuwa naibu meya.
Sawa.
Wajumbe wengine tunafuata. Maana yake ni nini? Kwamba mstahiki tunategemea ndio awe mtu wa kwanza kusaini kwenye daftari, kwamba ndio mtu wa kwanza kuhudhuria kwenye kikao. Umezungumza na mkurugenzi na naibu meya wakati umefika kwamba kikao kiendelee, na wewe ulikuwa hujasaini. Kwa busara, hekima na kanuni zinavyotaka, ulivyokuwa tayari sasa unakuja kwenye kikao hiki, ilikuwa kwanza usaini kwenye daftari ili uwe mjumbe wa kikao hiki. Na kama ulikuwa hutaki kusaini, unataka kuhudhuria baraza kama mtu mwingine wa kawaida, ilikuwa ukae kule juu ili ushuhudie kinachoendelea kwenye baraza. Leo kukalia kiti wakati hujasaini kwamba wewe haupo, kimaandishi wewe hapo haupo, alafu unaongoza kikao.
Taarifa unapotosha taarifa
Kikao hiki likitokea balaa lolote, wewe utakana kwamba hukushiriki kwenye hiki kikao, na kila mtu ataamini kweli wewe hukushiriki, kwa sababu kwenye daftari, kwenye sehemu ya wewe kusaini iko
Mheshimiwa Boni, naomba ukae. Nitakupa nafasi.
mstahiki taarifa.
blank, hujaandika kitu chochote. Kwa hiyo kitendo cha wewe kukaa kwenye kiti hapo, hiyo ni fujo, sawa fujo ambayo inafanywa na watu wengine.
Kisha saini
Ili kuondoa isiwe fujo, wewe unatakiwa kusaini kwenye daftari la mahudhurio, alafu ndio shughuli nyingine hapo ziendelee. Lakini polisi, kama mtatuachia, tunakuwa na mtu wa kawaida ambaye si mjumbe amekaa kwenye kiti anatuendeshea
Mheshimiwa Kubenga, naomba ukae chini.
Kaa chini basi bwana, nakwambia kaa chini, mbona usikii wewe?
kikao. Haya ni makosa na hii ni fujo,
Mheshimiwa Kubenga, Mheshimiwa
Kaa chini sana.
inaweza kuhatarisha sana hiki kikao.
Senga. Mheshimiwa Senga, order. Please, endelea mheshimiwa. Endelea mheshimiwa.
Kwa hiyo kabla ya kuendelea na jambo lolote hapa, inabidi wewe uchague mawili ya kufanya: ama usaini mahudhurio, tukutambue kimaandishi kwamba wewe ni mjumbe kwenye kikao hiki leo, au uachie hicho kiti ukae kule ushuhudie shughuli za baraza zikiendelea, kwa sababu kanuni zinakuruhusu pia hivyo.
Sawa.
Na wakati sisi tunafungua kikao, quorum ilikuwa imetimia, ndio maana kikao kilifunguliwa na umeambiwa.
Taarifa hiyo, kutoa taarifa hiyo.
Taarifa nimepewa.
Mimi naongea na kiti, siongei na kila mtu.
Sasa utatoaje taarifa?
Mstahiki.
Sasa hata
Wewe nyamaza, unataka taarifa. Toa
Funguliwa.
toa mic, bado unataka taarifa. Toa mic.
Mstahiki, naomba kumalizia.
Toa mic hapa, toa taarifa.
Sasa hivi kwenye fomu.
Polisi mnafanya nini? Mic ya mchukue Stahiki.
Wewe kama yupo.
Stahiki. Stahiki.
Wewe
Tunatoa taarifa. Nipe mic hii, tunatoa taarifa.
mjinga. Wewe unataka jeshi la polisi mweke kama wewe. Kwa hiyo kata yako unaongoza.
Mstahiki, kikao chetu ili kiwe halali, lazima haya mambo mawili yafanyike.
Nimesaini, mtolea, nimesaini.
Umesaini wapi?
Toa wewe toa mic. Toa mic, lakini toa mic. Toa mic, wewe unabika akili.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ngoja nikujibie.
Endelea Mtolea.
Amesaini.
Nimesha saini mimi.
Ngoja nyamazeni jamani. Jamani, mstahiki meya alipoingia tu alisaini. Nyamazeni. Jamani, mstahiki meya alipoingia tu alisaini. Na ndio maana na mimi nimemwacha, lakini sikilizeni sasa. Wakati namuita, mliponituma nikamuite aje tuanze kikao, akaniomba dakika 20, anawasubiri wajumbe wa chama chake.
Nikakuomba dakika 20.
Akasema lakini nikamuuliza unakuja? Akasema ninakuja.
Sasa kwa busara amekuja na alipofika tu amesaini. Sasa nilijua kabisa mstahiki meya atakapokuwa amekuja koramu itakuwa imetimia, na yeye ameahidi pale anakuja. Kwa hiyo hata ningehesabu vichwa hapa, sikuangalia daftari, nilihesabu vichwa na yeye mstahiki meya nikajua anakuja. Kwa hiyo kwa busara tu nikasema tuanze. Sasa sikilizeni sasa. Hawa hapa hawa ambao hawajasaini, kosa analolifanya mstahiki meya sasa hivi, yeye ni mtuhumiwa, hatakiwi kuongoza hiki kikao, na ndio maana anawaacha wajumbe wa chama chake wanafanya fujo ambao hawajasaini.
Asenga, samahani kidogo mkurugenzi. Mheshimiwa mtatolewa.
Kwa maana hiyo, kwanza mstahiki meya apishe kikao hiki kwa sababu ni mtuhumiwa.
Saini.
Ili nini? Wale kama hawajasaini watolewe nje. Cha kwanza ni hicho. Mstahiki meya, tupishe, ukae kule, hawajasaini mahudhurio. Unawaruhusu wale hawajasaini waongee.
Ikifika kwenye ajenda anapisha. Hata uchaguzi wanaibukia ajenda anakaa anaibuka. Ikifika ajenda anapisha. Wewe unafanya vurugu makusudi.
Wewe unafanya vurugu makusudi.
Ikifika hiyo ajenda naomba anapisha.
Na wanafanya makusudi. Bora mamlaka kumwambia meya toka nje wewe. Umeyatoa wapi mamlaka?
Kama umeambia eti apishe, si ikifika ajenda anapisha. Na mimi akasema anapisha.
Wewe mamlaka kumwambia meya toka nje unatoa wapi? Wewe umeyatoa wapi?
Sasa jamani, askari hawa hawajasaini, ambao hawajasaini watolewe nje. Na huyu analinda interest zake. Statement anazozifanya ni za kutuchelewesha kikao. Ili nini? Anatuchelewesha kikao kwa interest zake. Kwa interest zake. Ambao hawajasaini watoke nje.
Kwenye ushahidi hatusaini, tuko tayari tukuone unapopambania uwe jinai ya forgery. Tutoe. Wewe hamna shida, sisi hatutoki, ututoe.
Ambao hawajasaini watoke nje.
Tuone unapopambania forgery. Njoo upambanie hiyo forgery ututoe.
Hebu simngeleta daftari lingine hata karatasi tusaini.
Hapana, tusaini lingine. Ni hilo hilo.
Eh?
Hilo hilo.
Liko wapi?
Hiyo forgery polisi wewe forgery.
Ni hilo hilo.
Toa daftari lingine
Wamefanya signature hao. Kuma hatusaini, ila jeshi la polisi likutoe, lipiganie hiyo forgery.
Polisi mnapaswa kumtoa huyu
Jeshi la polisi likutoe, lipiganie hiyo forgery. Wamefoji mjumbe hayupo amesaini. Humu hatusaini, tupate daftari lingine. Hiyo hatusaini hapana. Ila wewe ukipigania hiyo jinai njoo tutoe.
Toa daftari lingine tutasaini.
Hiyo jinai hiyo. Hiyo jinai hatusaini.
Hatuwezi kusaini jinai.
Hiyo kielelezo tunaenda mahakamani tunahalalisha. Sisi jeshi la polisi likutoe kwa kupigania hiyo niko sahihi.
Watoke nje.
Wanasaini.
Daftari
Sasa mle kuna forgery.
wasaini mle mle.
Sasa unasainije kitu ambacho cha uongo?
Mle mle. Watoke nje.
Mnaenda wapi?
Watolewe nje. Watolewe nje hao.
Polisi daftari la forgery. Wapigania hiyo forgery na signature sio sahihi. Sisi hatusaini kwenye forgery.
Wanaleta mawaziri kushiriki forgery. Magufuli hawezi kuwatuma mambo haya yote unayofanya.
Sisi hatusaini kwenye forgery.
Hawataki kusaini, watolewe nje. Tuendelee na kikao.
Ila mtetei tumetoa nani mwongozo, tumeomba mwongozo haujajibiwa.
Mwingine ambaye hajasaini atakataa kutoka atolewe.
Tunatoka wenyewe, hatuwezi shiriki uharamu bwana.
Sawa. Haya. Baada ya
Mwanasheria amekiri hapa kwamba watu walisoma kitabu au walihakiki wajumbe kutokana na orodha ya kitabu kilichokuwepo, na imethibitika kwamba mmoja wa wajumbe ambaye yupo kwenye hicho kitabu Hayupo kwenye kikao hiki cha leo. Sasa nilikuwa nataka mambo mawili. Moja, ni utaratibu gani uliotumika kuondoa jina la huyo mjumbe, na ili sasa sisi tulioko humu ndani tuweze kuhesabiwa kwa majina yetu na kwa namba zetu. Lakini la pili, mwenyekiti, katibu wa kikao cha leo ndiyo aliyohakiki wajumbe, na yeye mwenyewe amekiri kwamba amehakiki wajumbe katika maelezo yake. Na katika kuhakiki wajumbe imethibitika kwamba mmoja wa wajumbe waliomo kwenye kitabu cha mahudhurio hayupo kabisa katika eneo la Karimjee. Sasa nataka mwongozo wako. Katibu wa namna hiyo anawezaje kuwa na moral authority ya kuendesha kikao cha leo wakati ameshiriki jinai ya kufoji kikao cha mahudhurio? Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lalamikiwa mjumbe mmoja hajafika, lakini kumbe mstahiki meya amesaini, kumbe meya pale amesaini. Bado kwa nini tunasimama katika hoja ya mtu mmoja, hata kama huyo mtu amefika ameondoka? Lakini pia swala la akidi lilihakikiwa na mwanasheria, tukafuata kikao chetu kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu, ikawa akidi ni halali. Lakini hata wakati nikija hapa, mstahiki meya aliniruhusu mbele ya mkurugenzi kwamba naibu, mwende mkaendelee, mimi nitaomba nitakuja kuungana na nyinyi kama akidi imetimia.
Kama akidi imetimia. Kama akidi imetimia.
Lakini nashukuru na wewe mwenyewe kufika kwako pia akidi ikawa imetimia zaidi. Mwanasheria, karibu sasa kwa mwendelezo wa kikao chetu. Mwanasheria.
Kwa azimio linaloungwa mkono na theluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri. Kwa hiyo baada ya kuondoka kwenye hicho kiti, unapaswa kuongoza mkutano huu uweze kufanya uamuzi, na ukifikia theluthi mbili.
Asante mwanasheria. Mstahiki meya, tunakushukuru sana mstahiki meya kwa busara zako. Mpishe mstahiki meya katika nafasi ili tuweze kuendelea na kikao. Subiri mheshimiwa meya. Subiri kuhusu utaratibu waliohudhuria sasa ni 19. Mwanasheria, tuongoze utaratibu wa kufanya maamuzi na namna ya kupiga kura katika jambo hili. Mwanasheria, karibu ili tuweze kusonga mbele tumalize hili jambo.
Matokeo ya uchunguzi huu ni ishara tosha ya kutokuzingatiwa kwa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa vikao na shughuli za halmashauri. Hivyo basi, timu ina maoni na mapendekezo yafuatayo. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam itakiwe kuhakikisha inazingatia sheria, miongozo, taratibu na kanuni mbalimbali wakati wote inapotekeleza majukumu yake. Ukiukwaji wowote wa sheria, kanuni na miongozo na taratibu wahusika wachukuliwe hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Mapendekezo namba 2, kulingana na taarifa ya uchunguzi huo, inapendekezwa mamlaka husika kuendelea na hatua nyingine kwa mujibu wa kanuni ya 7 kifungu kidogo cha 7 cha kanuni za kudumu za Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014 zilizotolewa kupitia tangazo la serikali namba 417 la tarehe 18 mwezi wa 9 2015. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo, nadhani kwenye makabrasha mlionayo tayari imependekezwa. Kwa hiyo imefika sasa, waheshimiwa, sasa kama wanaamua kwa kupiga kura, tumeandaa karatasi za kupiga kura, kura ya siri, lakini kama wanaazimia kwa pamoja kama alivyosema mwanasheria wazi basi. Kwa hiyo.
Mwenyekiti, ukisoma tuhuma ya kwanza mpaka ya nne ni tuhuma zenye mashiko. Nilikuwa napiga mahesabu kwenye ile tuhuma ya kuwaingiza mamea kwenye kamati ya fedha, imeingizia halmashauri la jiji la Dar es Salaam milioni zaidi ya 20 kwa miaka hii minne. Hivyo ni katika vikao halali. Imeingizia hasara zaidi ya milioni 20.
Twende kwenye hoja, Mheshimiwa Chaulembo.
Hoja yangu, tumeridhia kwa pamoja mapendekezo ya kamati ya uchunguzi.
Toa hoja ya kupokea hoja ya uchunguzi pia pamoja.
Mwenyekiti, usinifundishe mimi, ndo nasema mwisho wa siku kataa kauli zangu. Sasa tumeridhia madiwani tulio wengi, hatuna imani na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na tunaomba atupishe. Tupo tayari sasa kuhesabiwa tuliokuwepo katika mahudhurio wetu. Tunaunga mkono hoja hii ni theluthi ngapi ya wajumbe wote waliohudhuria.
Wanaunga mkono hoja ya kutokuwa na imani na meya wasimame. Wanaounga mkono hoja ya kutokuwa na imani na mstahiki meya. Wanaounga mkono hoja mwanasheria wa hesabu.
Wewe mwenyewe
Tumeunga mkono kwa pamoja,
Fujo.
hesabu wasifu.
Mwanasheria.
Mwanasheria na kubenea amesimama.
mwanasheria hesabu aliyosimama.
Na kubenea alisimama. Umekaa tu. Mwanasheria
Mimi nimesimama wapi?
Mwanasheria hesabu aliyosimama. Wewe
Azimio la 26 hata wewe.
Sasa nisome majibu ya mwanasheria wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhusu uamuzi wa kutokuwa na imani na meya. Naomba nisome majibu ya jambo hili. Naomba tuwe watulivu. Waheshimiwa wajumbe, niwapongeze kwa utulivu wenu mpaka hapa tulipofika.
Ukimaliza funga kitabu.
Kura zilizopigwa ni 16. Mjumbe mmoja ameomba udhuru, wajumbe wawili hawajapiga kura. Uamuzi wenu umepitishwa. Baada ya hapa kikao nimekifunga. Asanteni sana. Niwashukuru sana.
Meya, unaendelea na nafasi yako.
Nataka kuharibu umea Dar es Salaam kwa mambo ya ovyo ovyo. Polisi mnaitwa mnashiriki na mnaacha kimya.
Ageukie ndani huku. Ageukie ndani. Geukia ndani huku.
Sawa, ninachosimamia ni haki.
Sawa.
Haki wapi?
Sawa.
Hatutanyamaza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.